Katika mkoa wa Geita, lakini vile vile kipo kikundi cha ngoma cha Bujora kutoka pale mkoani Mwanza. Kumbuka Mwanza ndio mkoa jirani na mkoa huu wa Geita. Awali eneo lote hili awali eneo hili la Geita lilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Kagera. Baadaye hapana, mkoa wa Geita ulikuwa ni sehemu ya mkoa wa Mwanza, lakini eneo hili la Chato na maeneo mengine haya yote ni mikoa jirani na mkoa wa Kagera. Tayari Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli yuko jirani na ilipo ndege iliyombeba rais huyu wa Ethiopia Sahle-Work Zewde ambaye atashuka muda si mrefu kutoka hivi sasa. Rais huyu wa Ethiopia anawasili hapa hii leo katika uwanja huu wa ndege wa Chato, zikiwa zimepita wiki kadhaa tangu afike hapa hapa katika uwanja huu wa ndege. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi, alikadhalika aliwasili hapa waziri mambo ya nje wa China Wang Yi ambaye alikuja hapa Chato na baadaye kuwa na mazungumzo na mwenyeji wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na moja ya matukio makubwa aliyofanya akiwa hapa ni pamoja na kukifungua chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA hapa katika eneo hili la Chato. Naweza kusema kwamba uwanja huu wa ndege wa Chato umepata nafasi ya kipekee ya kutembelewa na viongozi mbali mbali, ukimwacha waziri wa mambo wa China, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi pamoja na rais wa Msumbiji, lakini vile vile aliwahi kuja hapa Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, lakini Rais Uhuru Kenyatta naye wa Kenya aliwahi kuja hapa, na viongozi wengi wengi tu. Tumekusha zoea haya kufanyika katika uwanja wa ndege ule wa kimataifa wa Dar es Salaam. Lakini sasa uwanja wa ndege wa Chato ndio umekuwa ukipokea viongozi mbalimbali wa kitaifa. Lakini kumiminika kwa viongozi hawa wa kitaifa kuja hapa nchini kupitia uwanja huu wa ndege wa Chato ni katika ule mwendelezo wa mahusiano yetu mema tulionayo kama nchi kwa mataifa mbalimbali. Lakini vile vile ni kutoa fursa kwa wawekezaji mbalimbali kutoka mataifa hayo mbalimbali kuja kuwekeza hapa nchini katika sekta mbalimbali. Kumbuka nchi yetu mbali na tunu ya amani tulionao, lakini vile tuna fursa nyingi sana za kiuchumi ambazo nchi nyingine zinaweza kuja hapa na kuwekeza katika sekta mbalimbali. Tunacho kilimo ambacho ndicho tunasema ndio sekta ambayo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Tunayo sekta ya madini ambapo katika mkoa huu wenyewe tu wa Geita kuna madini mengi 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 sana. Lakini pia kuna sekta ya utalii ambayo mwekezaji anaweza kuja na kuwekeza katika sekta hii ya utalii kupitia mbuga zetu mbalimbali ambazo ni nzuri. Lakini tuna ukanda vile vile wa bahari ambao mwekezaji anaweza kuja kuwekeza na kufanya vizuri katika eneo hilo. Na tunachokisubiri kwa sasa ni kushuka kwa mgeni wetu. Naam, ndio huyo anashuka sasa, Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde ambaye tulimsubiri kwa muda mrefu hapa katika uwanja wa ndege wa Chato, ndio anashuka sasa kutoka katika ndege ambayo amekuja nayo kutoka kule nchini Ethiopia, na moja kwa moja sasa atakwenda kupokewa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye yeye kwa hapa naweza kusema ndiye mwenyeji wake. Na mtari Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesha mpokea mgeni wake na sasa analikagua gwaride maalum la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambalo liko hapa uwanjani likiwa limejipanga vizuri kabisa kwa ukakamavu kabisa, na ndio huyo mwanamama huyu ambaye ni rais wa Ethiopia akikagua gadi hii ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Hata sisi tunaye mama ambaye ana nafasi ya juu kama hii, ingawaje yeye ni makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Huyu naye ni mama ambaye anashika nafasi ya juu pale nchini Ethiopia katika nafasi ya urais. Naam, Mheshimiwa Rais wa Ethiopia sasa anasalimiana na baadhi ya viongozi wa mkoa wa Geita. Yupo mkuu wa mkoa, wapo wakuu wa wilaya, wako viongozi wa chama, wako viongozi wa halmashauri pamoja na viongozi mbalimbali wa dini ambao wameungana na Mheshimiwa Rais katika kumpokea kiongozi huyu wa kitaifa. Mara baada ya kuwasalimia viongozi hao wa mkoa, atapata nafasi sasa ya kukitembelea kikundi kimoja hadi kingine. Hivi ni vikundi vya ngoma za asili viko hapa tangu mapema asubuhi, tumefika hapa vikiwa vinasherehesha shamra shamra hii ya kuwasili kwa rais huyu wa Ethiopia, Sahle-Work Zewde. Ethiopia ni moja kati ya nchi ya Afrika ya Mashariki iliyopo kwenye pembe ya Afrika. Nchi hii lugha yake rasmi wanayotumia ni Kiamhara na mji mkuu wake ni Addis Ababa, ndio mji mkuu na ndio mji mkubwa katika nchi hiyo ya Ethiopia. Muundo wa serikali yake ni serikali ya shirikisho ya jamhuri, na rais wa sasa ndio huyo Sahle-Work Zewde, lakini waziri mkuu wake ni Abiy Ahmed. Naam, rais huyu wa Ethiopia sasa anapata nafasi ya kuanza kuvikagua vikundi vya ngoma za asili ambavyo viko hapa uwanjani kwa sasa. Sasa yuko katika kikundi cha ngoma cha Nyambogo, cha Bolioga. Hiki kinapatikana pale katika eneo la Nyambogo, ndicho ambacho anakikagua kwa sasa hivi, na baadaye atapata nafasi ya kukikagua kikundi kingine cha Bufuna, hiki kiko pale eneo la Bwanga. Lakini atapata nafasi pia kukagua kikundi cha kwaya ya Mwagazege. Halikadhalika ipo ngoma nyingine ya kitamaduni hapa ya Bujora kutoka pale mkoani Mwanza. Hebu nikupe burudani kidogo ya ngoma hii uweze kuipata wakati huo mgeni wetu wa heshima rais wa Ethiopia akiwa anaendelea kukagua vikundi mbalimbali vya ngoma. Na mtazamaji wa TBC1, mgeni wetu huyu wa leo rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde alivutiwa na moja ya vikundi vya kitamaduni ambavyo viko hapa uwanjani na kuanza kupiga ngoma naye kuonyesha kwamba mimi ni Mwafrika, mimi nathamini utamaduni na naweza vile vile. Kwa hiyo alijaribu kidogo kupiga ngoma. Hata Mheshimiwa Rais huwa anapenda sana akikuta bendi za ngoma, manake amekuwa hasa ni mpenzi wa zile tumba. Kwa wale ambao wanapenda muziki wa dansi wanazifahamu vizuri, kuzipiga vizuri sana. Hii ni kuashiria kwamba viongozi wetu hawa Afrika wameingiwa na ule Uafrika, wanathamini utamaduni wa Mwafrika na wanaujali vile vile. Naam, labda nikueleze tu mara baada ya rais huyu wa Ethiopia kumaliza kukagua vikundi hivi mbalimbali vya ngoma na kuondoka hapo uwanjani, moja kwa moja ataelekea katika ikulu ndogo iliyoko kule Chato mjini, ambapo huko atakuwa na mazungumzo na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Atakuwa na mazungumzo ya ndani, watazungumza, lakini tunataraji mara baada ya mazungumzo hayo ya ndani na mwenyeji wake watatoka mbele ya vyombo vya habari hapo baadaye kutueleza hasa wamekubaliana nini, wamezungumza nini, wao kama Ethiopia watafaidika nini kupitia Tanzania, lakini vile vile Tanzania wao watafaidika nini kupitia nchi hii ya Ethiopia. Nikueleze tu mapema jana wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na ujio wa rais huyu wa Ethiopia Sahle-Work Zewde, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi alieleza wazi kwamba hii ni fursa pekee kwa nchi yetu ya Tanzania sasa kwa wafanyabiashara wetu na wananchi kwa ujumla kutumia nafasi hii sasa kuungana na wawekezaji ambao watatoka kule nchini Ethiopia kuja hapa Tanzania. Kumbuka hawa ni wazuri zaidi katika sekta ya ngozi. Hebu tusikie burudani hii ambayo Mheshimiwa Rais wa Ethiopia anaifuatilia hapa uwanjani.
Lihutubia bunge letu kwa mara ya kwanza akiwa ni rais wetu Tanzania. Tulielezea, tulianza na historia ya rais wetu Magufuli ya kuzaliwa kwa
Na mtazamaji, Naweza kusema kwamba amemaliza sasa rais huyu wa Ethiopia Sahle-Work Zewde kukagua vikundi mbalimbali vya ngoma hapa uwanjani, kikiwemo kikundi cha ngoma cha Bufuna kutoka pale Bwanga, kadhalika kikundi cha ngoma cha Bulyoga kutoka Nyambogo, lakini vile vile kwaya ya Mwagazege kutoka hapa Chato, bila kusahau kikundi cha ngoma cha Bujora. Bila shaka amefaidika sana na amefurahi kuviona vikundi hivi vya ngoma. Nikueleze tu ushirikiano kati ya Tanzania na Ethiopia haukuanza jana wala juzi. Ushirikiano huu ni wa muda mrefu tangu enzi za kiongozi wa kwanza wa taifa hili, Mfalme Haile Selassie. Alikuwa na mahusiano mazuri sana na rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndio uhusiano ambao unaendelezwa hadi leo, na Mheshimiwa Rais anachokifanya hapa ni kuendeleza tu yale mahusiano mema tulionayo kati ya nchi yetu na nchi ya Ethiopia. Awali kueleza kihistoria, nchi hii ya Ethiopia iko katika Afrika ya Mashariki iliyopo katika pembe ya Afrika, na mji mkuu wake ni Addis Ababa, na nchi hii inapakana na Sudan na Sudan Kusini upande wake wa magharibi, wakati Eritrea na Djibouti inapakana na nchi hii kwa upande wa kaskazini, Somalia mashariki na Kenya upande wake wa kusini. Ni moja kati ya nchi pekee za Afrika ambazo zimebeba historia kubwa Kiafrika na kidunia. Kumbuka Ethiopia ndio nchi pekee ambayo haikuwahi kutawaliwa na wakoloni. Enzi hizo wakoloni walipokuja kuling'ang'ania bara la Afrika kutawala nchi mbalimbali, lakini nchi ya Ethiopia ilijiwekea historia hiyo pekee kwamba haikuwahi kutawaliwa. Na katika historia kuna nchi tatu tu duniani ambazo hazikuwahi kutawaliwa na wakoloni. Ya kwanza ni China, ya pili ni Afghanistan na ya tatu ni Ethiopia. Kwa hiyo nchi ya Ethiopia ina historia kubwa Kiafrika na vile vile kidunia. Naam, Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde pamoja na mwenyeji wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndio wanaondoka hapa katika uwanja wa ndege wa Chato moja kwa moja kuelekea katika ikulu ndogo ambapo huko atakuwa na mazungumzo ya ndani na baadaye watakuja mbele yetu sasa kama waandishi wa habari na kutueleza hasa wameku